Huyu mwenye umri wa miaka 27 anatumia kifaa kinachomsaidia kupumua kwa sababu mapafu yake yote mawili yameharibika. Mrembo huyu anasema bila kifaa hiki anaweza kuishi kwa saa moja tu. Mama alikuwa amejaribu kila njia ili aweze kumsaidia binti yake, lakini hakuwa na pesa, na maisha ya kijijini yalikuwa magumu siku zote, ikapelekea kupoteza matumaini. Katika ziara yetu ya kwanza tulimkuta akiwa hawezi kufanya kazi wala kuongea. Alikuwa mtu wa kusaidiwa na mama yake, na sasa amepata nguvu na anaweza kutembea kidogo na hata kuzungumza.
Afite ikibazo cy'ibihaha.
Baada ya kutangaza habari yao, Wasamaria wema walijitokeza na kuchangia pesa kwa ajili ya familia hii, na sasa anatarajia kwenda hospitali kubwa zaidi kupata matibabu. Na hii ndiyo historia yao.
Yitwa Uwase Adeline.
Adeline alizaliwa katika hali ya kawaida. Baada ya mwaka 1999 alianza kupumua kwa nguvu, ndipo safari ya kumpeleka hospitali ikaanza na kufanyiwa uchunguzi. Baada ya vipimo, aligundulika na ugonjwa uitwao bronchitis. Na hawakuwa na wasiwasi juu ya ugonjwa huo, walijua ni ugonjwa wa kawaida. Lakini siku zilivyozidi kwenda, hali ilibadilika. Hawajawahi kufikiri kama ugonjwa huo ungekuwa mkubwa. Familia hii inaishi bila baba. Mama pekee ndiye aliyekuwa anamhudumia binti yake baada ya kuachana na mume wake mwaka 1997. Kutokana na hali ngumu ya maisha na kukosa pesa za matibabu, mama aliamua kuuza mali ikiwemo ng'ombe, viwanja ili Adeline akatibiwe. Pamoja na kuuza mali, lakini hawakufanikiwa kupata pesa za kutosha, maana lengo lao kubwa lilikuwa ni kumsaidia kununua kifaa cha kumsaidia kupumua, lakini kifaa hiki kilikuwa cha gharama sana. Baadaye Wasamaria wema walimsaidia kumchangia pesa ili kununua kifaa hicho. Aliona kama muujiza na kumshukuru Mungu. Anaongezea kusema kuwa Adeline ni jasiri na mwenye uvumilivu.
Uwase Adeline n'amateka mbabwiye yagiye acamo ni ikibazo gikomeye kuri njyewe pe, ni igikomeza gikomeye kuri njyewe cyokora ibyo byose byabaye.
Baada ya kutumia kifaa hicho, tatizo likawa ni matumizi ya umeme, maana kifaa hiki kinahitaji umeme mwingi ukilinganisha na umeme waliokuwa wakiutumia mwanzo. Na tatizo ni kwamba binti huyu wa miaka 27 anaweza kuishi bila kifaa hiki kwa saa moja tu na huku akipumua kwa shida. Kifupi ni kwamba anaishi maisha magumu sana, maana anatakiwa kulala na kukaa mkao mmoja tu ili kifaa hiko kiweze kufanya kazi vizuri. Mama wa binti huyo hana kazi nyingine zaidi ya kilimo. Ilimlazimu kuamka asubuhi, kushika jembe na kwenda shambani kulima ili aweze kujikimu kimaisha. Na huwa mama yake anatakiwa kumwandalia chakula mapema kabla hajalala na njaa, maana kupata kwake usingizi ni mara moja moja. Kutokana na shughuli zote anazofanya mama huyu, imekuwa ni changamoto kwake kutokana na umri wake, na kutokana na hana mtu yoyote wa kumsaidia, hana budi kufanya haya yote peke yake. Mama amekuwa akifanya hayo yote kwa binti yake kipenzi, akitarajia siku moja anaweza kurudi kwenye hali yake, lakini hilo halikuwezekana. Familia hii inahitaji msaada wa kifedha ili mtoto wao apate matibabu na wapate pesa za kumudu kulipa bili ya umeme ambayo inamchanganya mama huyu kutokana na kulipa bili ambayo hakutarajia. Tulipotembelea familia hii kwa mara ya kwanza, tuliona kuna umuhimu wa kurudi kwenye familia hii kutokana na hali tuliyoikuta.
Ilikuwa ni safari ndefu yenye milima na mabonde kurudi tena kuitembelea familia hii, kujua maendeleo yao. Lakini kufika maeneo haya inahitaji ujasiri, la sivyo unaweza ukaishia njiani kutokana na hii milima. Lakini mwisho wa siku tulifika. Mara ya kwanza tulivyomtembelea Adeline hakuweza hata kunyanyua kinywa chake na kuongea, lakini kwa sasa ameweza kutuambia mambo yote kwa kinywa chake.
Nyine nk'uko mubibona nibera kuri iyi mashini niyo imwitungiye. Ubushize ntabwo nabashije kubavugisha ngo mbabwire ubuzima bwanjye, ariko ubu ngubu mbashije kubavugisha kuko ndumva meze neza gake gake. Ubu ngubu nari mvuye mu bitaro ku wa gatatu nibwo natashye,
Adeline kwa sasa anaendelea vizuri na anamshukuru Mungu. Anasema ugonjwa huu umeharibu maisha yake, maana alishindwa kwenda shule na hajui kusoma wala kuandika. Binti huyu anashukuru sana wote waliomsaidia, anasema Mungu atawalipa.
kuko abo tungana bararangije ariko njyewe ntabwo amahirwe yankundiye kwiga. Ariko ntacyo kuba ndi muzima kuko niko Imana yabashije kubibona.
Ingawa ni mgonjwa, anajaribu kutokuwa na wasiwasi juu ya maisha yake. Adeline hakuchagua maisha haya anayopitia, ambapo mapafu yake yote mawili hayafanyi kazi sawasawa, na isitoshe ameshaanza kupata matatizo ya moyo. Mama huyu ana furaha kwa kutuona hapa kwa mara nyingine, na anasema kutokana na ujio wetu wa mara ya kwanza, watu wengi waliwaonyesha upendo kwa kuwatumia pesa na kuwatumia ujumbe wa kuwafariji na wengine kuwatembelea, na ndiyo maana wanaishukuru Afrimax.
Imana ndakomeza kubashimira, mbashimira mwebwe Afrimax, nkashimira n'abavandimwe bose bakurikiye inkuru yanyu, by'umwihariko ndabashimira cyane mbikuye ku mutima. Imana ibafashe kandi ikomeze ibahe imigisha.
Walipitia mengi na ndiyo maana tulianzisha kampeni kwa ajili ya kuwapatia msaada, na Wasamaria wema walichangia, na hiki ndicho kilichotumwa na watu kupitia Giving Life.
Murakoze cyane. Ubu ni ubutumwa bwacu. Murakoze cyane kandi si ubu mwakora. Imana gusa ijye ibafasha ibongerera imigisha.
Mama huyu hakutegemea kitu kama hiki na anawashukuru wote waliosaidia na kuwachangia pesa hizi.
Ndabashimira cyane. Imana ibahe umugisha pe, kandi murakoze.
Adeline anatokwa na machozi na kutokuamini jambo hili na anawashukuru wote waliochangia. Hii ina maana kubwa sana kwake, kwani anaamini kuwa atapata matibabu na atakuwa na afya njema.
Ufasha umuntu atazi, atigeze abona, atazi ahantu atuye, njye rwose mba numva ari ibintu bindenze, numva ari ibintu bikomeye.
Ana furaha sana kwani watu wasiowafahamu walitumia muda wao kutazama hadithi yao na kuamua kuwachangia pesa kwa ajili ya matibabu, lakini bado ana vingi anavyohitaji kwa ajili ya Adeline. Hivyo unaweza kuwachangia tena kupitia link ya Giving Life iliyopo kwenye maelezo ya video hii na kwenye komenti ya juu kabisa. Kumfanya mtu atabasamu kwa mazuri yako ni jambo kubwa mno. Adeline anahitaji kutabasamu kupitia wewe. Asante kwa kutizama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.